Ukienda pale kwenye chati ya ufungaji yupo pale, lakini wao wanawamulika kwa tochi sana ambao wanacheza eneo la backline kwa sababu ana mabao mawili, lakini kuna watu wengi sana wenye mabao mawili, lakini ni miongoni mwa mabeki ambao ana mabao mengi mawili hadi hivi sasa kwenye chati ya ufungaji, na anayeongoza hadi hivi sasa ana mabao matano.
Yeah. Yupo pale. Okay. Okay.
Ana mabao matano ambaye ni yule bwana Mwalimu ambaye anacheza Fountain Gate. Lakini pia ndani ya klabu ya Yanga ambaye anaongoza kwa mabao mengi hadi hivi sasa ni Maxi Mpia Nzengeli, mabao matatu.
Ndio.
Kwa hiyo ukishamtoa Max basi mwanetu anasogea sogea, na ile penalty kumbe alikuwa serious.
Okay. Anafuata Baka. Alikuwa anataka kupiga kabisa, alikuwa hatutanii.
Alikuwa serious, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Beka, yeye ndiye ambaye akamwambia bwana hebu doze doze.
Hata wewe utatufanyia yale uliyowahi kutufanyia mahala fulani. Kibe.
Unajua kupiga penalty ni kipawa.
Kabisa.
Sawa. Leo hii ni Jumatano, kwa sababu leo
Yes.
Yeah.
hii ni Jumatano, kitambo sana, lakini ngoja tupite huku, ni muda mrefu. Kwenye maisha ya kila mtu ana vitu vyake vya kuumiza. Yaani kila mtu kuna faili lake akilifungua, ana vitu ambavyo akivipitia hivi anaona da, hiki kitu inawezekana ndio kilinipatia hasira. Yani ndo ile ambayo hata ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Baba Habari Njema Anthony Mkana anakuambia kwamba kwenye familia yake namna ambavyo alitokea hadi anakwenda kuwa mtumishi wa Mungu haikuwa rahisi. Kuna watu pia walimpinga sana, lakini mwisho wa siku imani yake ndio ikamwambia bwana wewe inabidi upite kwenye njia hii. Asa back on days na kurejesha kwa George Weah. Huyu ndo Mwafrika pekee mwenye tuzo ya Ballon d'Or mwaka 1995. Huyu jamaa pia ni ashawahi kuwa pia president. Kuna ile Liberia, wanaita Liberia.
Liberia.
Shaga shagafu. So jamaa yeye kwenye tuzo yake hii ya mwaka 1995, hii ni tuzo ambayo ina mambo mengi sana ya kuumiza. Yaani kuanzia kwenye namna ambavyo maisha yalikuwa kwenye familia yao, lakini pia namna ambavyo alipata nafasi ya kuanza kulisukuma gozi la ng'ombe hadi mwisho wa siku kwenda kufanikiwa kuwa mchezaji bora duniani, kuchukua tuzo ya Ballon d'Or na kuishikilia rekodi ambayo hadi hivi sasa ndio mchezaji pekee kutoka ukanda wa Afrika. Unajua George Weah yeye kwa upande wake, mmoja wa watu ambao wamechagiza sana uwepo wake yeye alipo mpaka hivi sasa ni Arsene Wenger. Kocha Arsene Wenger huyu ni miongoni mwa watu ambao walichagiza sana pia George Weah kuweza kuonyesha kile alichonacho. Lakini moja ya ishi kubwa ambayo anakwambia kwamba kwenye maisha, kwa nini nimekwambia kwamba kuna vitu vingi vya kuumiza, ni kwa sababu mama yake na baba yake walitengana. Baada ya kutengana ikabidi yeye akakae kwa bibi yake. Kule kwa bibi yake kwa kuna wajukuu si chini ya 14. Akireview maisha, kuna sehemu mji ambao walikuwa wanaishi mbu kibao, lakini mwisho wa siku akasema acha nisimame kwenye ndoto yangu. Katika ndoto ambayo yawezekana wana AC Milan pale San Siro, kuna muda ikafika hatua kwamba bwana ili jahazi la San Siro litakuwa mabegani mwako bwana George Weah. Yeye akaonyesha kwamba hatakiwi kukata tamaa, inabidi aje kuwa mkombozi wa familia yao, licha kwamba ya migongano ya hapa na pale ya kifamilia baina ya mama yake na baba yake, lakini akaamini kwenye miguu yake na imani ambayo alipewa na mashabiki wengi wa soka, mwisho wa siku ndo akaenda kuwa mkombozi wa ng'ambo. Ndio maana ukifika hadi leo hii anakwambia moja ya kitu ambacho hakipendi duniani ni watu kutengana. Akireview maisha ya kwao, maisha yaliyopitia, msoto aliyopitia huku na kule, ndio kitu ambacho haamini kabisa.
Aliyepitia yeye.
Lakini anaenda mbali zaidi kwenye upande wa siasa, yeye anakwambia kwamba haamini ulevi wa madaraka. Yani yeye bwana George Weah anakwambia bwana mimi
Ulevi wa madaraka hapana. Yale madaraka ya kulevya yale situmii.
Na George Weah ukitaka kumsikiliza na kumfuatilia kama anavyosema ndugu yetu wa michezo hapa, hata alipomaliza muda wake wa madaraka kuwa rais wala hakuleta longolongo.
Alisema inatosha.
Inatosha.
Na nakwambia alifika hatua kwamba kuna time akawa anahisi kama awe mwizi hivi. Namna ambavyo maisha lakini sasa akikumbuka kwamba kwenye eneo la uwizi kuna muda mbona inaweza kawa mambo ya kujutia.
Yalivyokuwa magumu yalivyokuwa.
Anaenda mbali kwamba anakwambia hivi, yeye alipokuwa akizimaliza dakika 90 kwenye mpira pale, anakumbuka watu wake wa nyumbani, ndio fikra zinampeleka huko. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanabato. Yaani usione tu mtu anapambania kombe huko nini, kuna watu wakikumbuka kwao walikotoka.
Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya. Yaani unakuta
Ah, kabisa.
Inampa nguvu, inampa hasira.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyo ndo mwanetu George Weah, na maumivu mengi sana wanakumbuka namna ambavyo damu ilimwagika pale Liberia.